Hawa wanafunzi walioshiriki wanatoka katika shule mbalimbali maalum na vitengo, lakini shule hizo ni zingine ni inclusive. Shule maalum ya kitengo ambazo wanafunzi wanaoshiriki katika ni Tandika, Wireless, Sandali, Chamazi, Nzasa, Roof, Mbagala Kuu, Mzinga, Mbande, Maji Matitu na Mtoni maalum. Kuna zile ambazo ni pase ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini zingine mkurugenzi tunakuwa ni kama inclusive. Kuna wale watoto wenye mahitaji maalum lakini wako shule ya kawaida wanasoma na watoto wengine, na hata katika grupu hili wapo ambao ni watoto wa kawaida ambao sio wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wetu walichaguliwa katika michezo mbalimbali, ambapo mchezo wa football Temeke tulikuwa wa pili kitaifa, na alichaguliwa mwanafunzi anaitwa Pazi Subira Mwenye Mkuu. Naomba usimame Pazi, tumpigie makofi. Ambaye anasoma katika shule ya Wireless na atatuwakilisha sisi Tanzania katika hii michezo ya Special Olympics Rwanda na Ujerumani. Riadha Temeke tulikuwa washindi wa mita 100 na 200. Mwanafunzi Yusra M. Samiri kutoka Sandali atatuwakilisha Ujerumani. Naomba usimame. Volleyball Temeke ilishiriki na mwanafunzi Shakira Omari kutoka Tandika atatuwakilisha Ujerumani na Kigali, Rwanda.
Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uhai kufikia siku ya leo kushuhudia hiki kilichoko mbele yetu ambacho ni faraja kwa manispaa ya Temeke kuona vijana wetu tuliowatuma kwenda katika mashindano huko Mwanza na wakafanya vizuri. Wameonyesha uwezo mkubwa na ndio maana baadhi yao wamefanikiwa kuchaguliwa kwenda kushiriki katika mashindano ya Olympics nchini Ujerumani, lakini pia nchini Rwanda. Kwa ujumla wao wote niwapongeze sana vijana, mmeonyesha mfano bora. Mimi kama kiongozi mtendaji katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, kipaumbele changu kikubwa katika vipaumbele vingi vilivyopo ni kuhakikisha kwamba swala la michezo tunafanya vizuri na halmashauri ya manispaa ya Temeke tunang'ara katika swala la michezo. Kwa hiyo hiki mlichokifanya walimu, niwapongeze sana. Mmetutendea haki wanatemeke kabisa, kwa dhati, kutoka moyoni niseme kwamba mmetengeneza kiu ndani ya uongozi wangu kuhakikisha kwamba kiu hiyo tunaijaza, kama ni kiu ya maji whatever, tunaijaza ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri ili muendelee kutengeneza kiu nyingine. Niwaahidi mstahiki meya, niwaahidi afisa elimu wa wilaya, afisa elimu maalum, tutafanya kila tuwezalo kuona kwamba tunawasaidia katika bajeti zetu, lakini kuwawezesha. Tunajua kuna mahitaji mengi ya kifedha katika kuhakikisha mnawatengeneza vijana. Sisi tutakuwa tayari, mimi nitakuwa tayari, timu yangu itakuwa tayari, lakini mstahiki meya ambaye namfahamu ni mwanamichezo, Naye pia ataweka msisitizo wake katika hili. Kwa hiyo tunatembea sote pamoja, mstahiki meya, mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya naye ni mwanamichezo. Kwa hiyo tutatembea sote kwa pamoja kuhakikisha Temeke inakuwa ni kinara katika michezo. Tunafanya vizuri kwa sasa kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye upande wa mapato, lakini nidhamu, lakini sasa hata kwenye michezo tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa vinara. Kwa hiyo mstahiki meya, nikuhakikishie kwamba vijana wetu hawa hatutawatupa. Ushindi wao ndio mwanzo wa safari zaidi ya kufanya vizuri, na safari yao ili wafanye vizuri, sisi tutawasaidia. Kwa hiyo niwapongeze tena vijana wetu kwa kufanya vizuri, hata kama kuna wengine hawakufanikiwa kufanya vizuri, lakini mmeshiriki. Kuna mwanariadha mmoja anaitwa Akwari, alikwenda kuiwakilisha nchi yetu kama sio Urusi au Ujerumani. Yeye katika kuzunguka uwanja kwenye marathon hakushinda, wenzake wameshamaliza mzunguko ule, nadhani kama lisaa hivi, yeye akawa anaendelea kuzunguka mpaka amalize. Waandishi wa habari walipomuuliza kwamba wewe mbona pamoja na kushindwa wenzako wote wameshamaliza hii race, wewe mbona bado unaendelea kukimbia? Akawaambia, nchi yangu haikunituma kuja kushinda, nchi yangu ilinituma kuhakikisha namaliza mashindano. Kwa hiyo hata hao ambao hamjafanya vizuri, tunathamini mchango wenu na tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha tunawasaidia mnafanya vizuri. Mliofanya vizuri, mliochaguliwa kwenda kuiwakilisha nchi nchini Ujerumani na Rwanda, tunawatakia kila laheri, lakini mmeiletea sifa manispaa ya Temeke, lakini mmeiletea sifa kubwa nchi, na ni kipaumbele cha Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba michezo inatuweka mahala pazuri. Michezo ni biashara, michezo inatuingizia kipato. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa yetu, nikushukuru sana, manispaa yako inakwenda vizuri.
Kwa hiyo walimu wetu na watoto wetu, endeleeni kutengeneza mshikamano ili tuzidi kuipeperusha bendera ya Temeke. Juzi nilikuwa na watoto ambao walibeba bendera yetu wakapanda mlima Kilimanjaro. Walikuwa wanafunzi wale scout. Nao wale tuliwapa heshima kubwa ya kuwapongeza mpaka katika baraza la madiwani. Nao wamefika mpaka kileleni wakiwa na bendera yetu ya halmashauri. Kwa hiyo hiyo ndio Temeke ambayo sisi viongozi wenu tunaipenda. Lakini jingine la mwisho, mambo haya ya watoto tunapowalea hawa watakuja kufika mbali sana. Mie ni mfano mmojawapo wa mambo haya, lakini mie nikiwa mwanafunzi, mimi nilikuwa ni mshiriki wa masuala yale ya insha, essay writing. Na nakumbuka. Kwa hiyo walimu walikuwa wakifanya kazi kubwa, lakini naona kuna faida kubwa sana ya kuwalea watoto wadogo katika misingi mizuri na vile vitu wanavyovipenda. Mimi nimeshiriki sana yale, nikitokea kipindi hicho UMITASHUMTA, sijui ile mara nimeshinda wilaya, mara mkoa, taifa na kitaifa, kiacha tu hizi za UMITASHUMTA, nyingine nikiwa sekondari form 6, sijui form 4, kwa awamu tatu tofauti nimekuwa mshindi wa kwanza wa kitaifa katika fani ile niliyokuwa nikiipenda ya kuandika andika, na ndio huko ndo katupeleka mpaka kuingia kwenye mambo ya leadership kwenye chama na mashuleni na vyuoni. Lakini misingi ilitokea kwamba awali tulikuwa tukipenda kushiriki. Mimi nilishiriki mpaka kuna wakati nilishinda shindano la Deutsche Welle, ile redio ya Ujerumani ile, nikawa mshindi wa kwanza kipindi hicho, miaka ya nyuma kidogo. Nikashinda mashindano ya USAID yaliandaliwa ya Ya vijana hivi, mambo kama hayo hayo na kadhalika. Lakini yote nakumbuka sana michango ya walimu. Kwa hiyo walimu, mna kazi kubwa sana ya kutengeneza future ya watoto.
Mimi kwa jina naitwa Padri Subira Mwenye Mkuu, natokea Temeke. Kwa jina naitwa Padri Subira Mwenye Mkuu, natokea Temeke. Tumeenda Mwanza kwenye michezo yetu ya walemavu Special Olympic, tumefanikiwa kuwa washindi wa pili. Tumerudi na medali ya mshindi wa pili. Mpaka hapa leo tumeitwa na mgeni rasmi, mkurugenzi, ndio hayo.
Na wewe tumeona ni miongoni mwa watu ambao wamepata fursa kwenda Tanzania kwenye mashindano kule Rwanda. Unaipokeaje fursa hii na kitu gani ambacho utaipa?
Kwa Tanzania sisi tukienda kule, Mungu akitutia wepesi tutafanikiwa. Maandalizi tu yaanze mapema, basi kinachoingilia kinawezekana. Kama tulivyoenda kupambana kwenye tulivyokwenda kule, tumeenda kwa kuungaunga mpaka tumerudi na basi letu la jeshi, mpaka sasa hivi tumefanikiwa hivi, alhamdulillah. Kijali Mungu akijalia, Mungu akitutia wepesi tutaenda mwezi wa 6.